Apostle,
Ndio.
mama hapa anasema baada ya kuchana kesi siku ya Jumapili iliyokuwa ya kuchana kesi, Jumatatu mchawi alidondoka nyumbani kwake. Ilikuwa Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano mchawi akadondoka nyumbani kwake akawa anaomba msamaha.
Uliandika kesi gani?
Niliandika kesi nyumbani kwenye familia yetu vifo mwaka jana, mwaka juzi alifariki kakangu ghafla. Mwaka jana babangu alidondoka chooni ghafla akafariki.
Babako ghafla
Babangu mzazi ghafla tu chooni akadondoka. Nikamwambia Mungu, nataka nafuta kesi hii ya vifo vifo nyumbani kwetu sivitaki. Na mtu alofanya hivyo Mungu nataka ajidhihirishe.
Ajidhihirishe.
Ajidhihirishe. Jumatano ile baada ya saa 8 usiku maombi, nimetoka kuombea.
Baada ya kuchana kesi saa 8 usiku tulikuwa kwenye maombi kwenye redio.
Baada ya kuchana kesi kwenye maombi, komboa familia, nilikuwa nasikiliza.
Ulikuwa unasikiliza
Baada ya kusikiliza pale nasikia kama mchanga unaweka kwenye bati, nasikia kitu kimedondoka, mchanga.
kama mchanga
Alafu nasikia kitu kimedondoka puu chini.
chini,
Nikasema kitu gani? Nikaanza kuingia hofu, nikamwambia Mungu naomba niondolee hofu. Nikaanza kuomba, kuendelea kuomba. Mara kidogo nasikia bibi analia, naomba unisamehe.
bibi nje anaomba msaada,
Bibi, naomba msaada nje, naomba msaada, naomba msaada. Mimi sasa nikanyamaza, nikasema, nikaloa huruma ikanijia, nikamuuliza wewe nani?
huruma ikakujia
Nikamwambia, akaniambiaje? Nikamuuliza wewe umetokea wapi? Akaniambia mimi nimetokea Mwananyamala, hapa pana moto. Ui mwenzenu, ui mwenzenu. Mara kidogo nikampigia simu jirani yangu mwingine, nikamwambiaje Mama Salma, Mama Salma, kuna bibi kukadondoka, mimi naogopa mwenzenu, sijui nifanye nini.
tena, unaogopa.
Hofu sasa imeniingia, naogopa kwa sababu niko na vitoto na mimi mwanamke tu, hamna mwanaume. Nikawa naogopa. Basi watu ndio pale akasemaje, usingemkomboa yule, ungemwacha hadi asubuhi angeganda vile vile pale umemopoa. Akasema naomba nisaidie basi njia ngao niondoke.
Nisaidie.
Nisaidie niondoke, nimsaidie aondoke.
Ukiwa na nani sasa?
Mimi niko na watoto zangu na huyo jirani Mama Salma.
Yule mama akuja, Mama Salma alikuja,
Mama Salma naye akawa yuko ndani kwake, akawa anaogopa kuja huku sasa.
anaogopa kutoka, na wewe unaogopa kutoka
Naye anaogopa kutoka. Na mimi naogopa kutoka. Sasa kwa dirishani sasa.
kwa dirishani,
Tukaanza yuko pekupeku, kajifunga usinga, kavaa shati jeupe huku chini yuko wazi. Basi pale yuko wazi, hana kitu chochote.
yuko wazi, hana kitu.
Umetoka, nimetokea Mwananyamala, maana mimi naishi Chanika Zingiziwa. Nimetokea Chanika Zingiziwa.
Unaishi Chanika, amesafiri usiku kuja kwako.
Kuja kwangu kasema katokea Mwananyamala.
Wataanguka mwaka huu kama maembe yaliyooza.
They'll feel like rotten mangoes.
Aha. Ukafanyeje?
Baada hapo ndo mimi nikamwambiaje, pita hivi basi. Sikumuona tena pale pale akayeyuka, akaondoka tena akayeyuka.
Ukamfungulia.
Basi toka hapo watoto wakawa wanaogopa kulala kule, nalala nao mimi mwenyewe. Sasa baada kama saa 10 sasa nikapata usingizi nikalala. Wanasemaje? Maana mimi pale ni mgeni kwa mimi, sijakaaga pale, ni nyumbani kwangu, nyumba yangu. Akasemaje? Alokuruhusu ingie kwenye mji huu nani? Kwenye maji mengi alojaa.
Nani?
Simjui. Sasa ndo ananiambia katika njozi mtu.
Mtu.
Alokuruhusu ingie katika mji huu nani? Na kati hapa unajua kuna maji mengi. Maana ndio yuko kifo cha kakangu amefariki. Kakangu alikuwa headmaster, babangu amefariki, alikuwa kazi yake kununua madini.
Wote wamefia wapi?
Hapo hapo babangu kadondoka hapo hapo nyumbani. Kakangu alipofika hapo hapo akaanza kuumwa ghafla, ndani ya wiki 2 tu alikuwa anafundisha Kebi Chanika International.
Naona nawaambiaga ukombozi wa nini? Ardhi. Umenielewa? Kuna mambo lazima yafanyike. Kuna watu unapoishi mahali unakuwa salama, ukienda mahali fulani,
The people, you live somewhere, you are safe, but when you go somewhere else, God has sent me to help you.
Mungu amenituma nikusaidie. Sasa tayari Mungu amefanya kitu kwenye hiyo familia na ardhi yako.
Amina.
Mkono wa giza umeharibiwa kwenye familia hii. Umefunguliwa mwanamke na familia yenu. Pigia Yesu makofi.